Yawezekana wa CCM tulibweteka baada ya wenzetu kukaa nje, na sisi hatukufanya mkutano hadhara. Tulikuwa tunanyemelea kupitia madiwani, kupitia wabunge au kupitia viongozi wa kitaifa wanaofanya ziara ndani ya mikoa yetu. Mheshimiwa Rais au Chama cha Mapinduzi kimeridhia mikutano hadhara. Ni wangapi wana CCM wamejipanga kusimama jukwani kujibu hoja za upinzani? Hatusemi wangapi wamejipanga kujibu matusi, hapana. Kujibu hoja za wapinzani kutokana na maendeleo makubwa yaliyopatikana ndani ya kata zetu.
Ni maadhimisho ya miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi, na nyuma yangu ndipo ulipo mkutano wa Chama cha Mapinduzi.
Ndugu mwenyekiti, jumuiya zote zimeandaa taarifa kwa kina
Hapa ni Izila, ni kata ya Izila, Mbeya vijijini, ambapo yamefanyika maadhimisho ya CCM mkoa wa Mbeya.
mafanikio yaliyopo katika kila wilaya,
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr.
na pale tutakapolazimika kuchukua hatua, kama kuna maeneo tumefeli kwa sababu ya uzembe, tutachukua hatua kabla ya mwezi wa tatu mwishoni.
Stephen Mwakajumilo alikuwa na mengi ya kueleza, ikiwemo kuwaelekeza Chama cha Mapinduzi kuhamia katika eneo lao, kwa sababu kwa sasa ofisi za Chama cha Mapinduzi Mbeya vijijini ziko katika eneo la utawala la Mbeya mjini.
Tunataka CCM Mbeya iende kwa mwendo wa mbio na sio kutambaa. Baada ya kazi hiyo, mwenyekiti, tunakushukuru sana, asante sana.
Mbeya DC, ofisi zenu za chama ziko Mbeya mjini Sabasaba. Nani anajua Sabasaba? Nani anajua Sabasaba? Ndiko ziliko ofisi zenu za chama. Wilaya haiko kule Mbeya DC, ziko huku, iko Tembela, iko Ihango, iko Ikukwa, iko Ilungu. Tafuteni sehemu ambayo ofisi yenu ya chama mtaijenga. Mkishahamia kwenu Mbeya vijijini chama, ndipo mtapata msukumo mpya wa kuiomba serikali iwape wilaya ya kiserikali au halmashauri ya kiserikali. Mnanielewa? Na chama tumewapa miezi mitatu mkoa mwe Muhama. Ile jengo letu ni la chama mkoa. Mwenyekiti, tunakupa miezi mitatu. Wewe umeshaondoka kule. Kama utaenda Ikukwa, utaenda Ihango, utaenda Ilungu, utaenda hapa Izilya, hilo ni la kwako na wilaya yako. Lakini ndugu zangu, haya yote tunaozungumza hayawezi kufanikiwa kamwe kama hatupendani, kama hatuna umoja, kama hatuna ushikamano na kama hatuvunji makundi ya uchaguzi. Tunapoingia kwenye mkutano wa hadhara lazima tuwe na lugha moja ya kupendana wana CCM na wananchi wote.
Na kila wilaya itaitwa kuambiwa changamoto zilizopo katika kila
Hakimu Sebastian Mwalupindi ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mbeya vijijini.
Yetu ya wimbo kwamba jimbo hili ligawanywe. Kugawanywa kwa jimbo hili litafanya maendeleo makubwa katika wilaya yetu. Mbunge analalamika akiwa bungeni, madiwani kwenye kata zao bado wanazidi kutuomba sisi kuja wilayani, na sisi kama viongozi wetu wakubwa tunaendelea kuwaomba kwamba ombi maalum, mama kweli anazuia, mama bado ni msikivu, atajua kwamba watoto wa jimbo la Mbeya vijijini bado wanaendelea kulia. Tunaomba ligawanyike. Leo tumewaleta hapa Maizila, lakini inawezekana kesho kutwa wakubwa tutawapeleka Isonso, tutawapeleka Mabata, ili na nyinyi muangalie jiografia ilivyo. Inawezekana hata kamati yangu au kamati yangu ya siasa na kamati ya halmashauri kuu ya mkoa tunavyolalamika tukiwa mkoani, ili kilio hiki pia mjue kwamba hata leo mlivyokuja kwenye maadhimisho haya, mlivyotembea kweli, mnaona kweli Mbeya vijijini mzunguko wake ni mrefu sana.
Nipo na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbarali. Anayo mambo kadhaa ya kuzungumza katika sherehe hii za miaka 46 tangu kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Hapa wilayani Mbeya vijijini ni eneo la kata ya Izira. Kule Mbarali kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais amewapa tabasamu wana Mbarali kupitia mambo kadha wa kadha ikiwemo GN 28. Mheshimiwa, karibu sana. Kuna lipi la kuzungumza katika miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi?
Asante ndugu mtangazaji, nina mengi ya kuyaelezea ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi imepiga hatua ndani ya miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi. Wanambarali, tunayo mengi sana ya kumpongeza Mama Samia.
Miradi mingi ya kimaendeleo imefanyika Mbarali: maji, madarasa, barabara, mbolea, hasa GN. GN ilikuwa na ukakasi wa hali ya juu, lakini chini ya uongozi wa Mama Samia tatizo hilo limetatuliwa na halipo tena. Wanambarali wanashangilia na wanamshukuru.
Wanambarali wanashangilia na wanashukuru. Una neno gani la kuambia Wanambarali kwa ujumla ndani ya miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi tangu kuzaliwa kwake?
Jambo ambalo napenda kuambia Wanambarali kuhusu haya maadhimisho ya miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi, tumuunge mkono Mama Samia. Mama Samia ni mchapakazi, Mama Samia ni jemedari hodari, anapambana usiku na mchana, ni mama anayejali wananchi wake, halali usingizi, anahakikisha wananchi wake wamesonga mbele. Kila tatizo linalojitokeza Mama Samia ni mwepesi wa kulitatua, hasa GN aliyoitatua Mbarali.
Mama Samia ni mwepesi wa kutatua matatizo ya watu, hasa GN 28 kule Mbarali imewapa tabasamu wananchi wa Mbarali.
Imewapa tabasamu sana, wanaendelea na kilimo. Wale walioruhusiwa kulima ndani ya mwaka huu wanashukuru sana kwamba amewajali, kwamba hata watakapokuwa wanatoka wasitoke na njaa. Wako shambani saizi wanachapa kazi kweli kweli, na wanashangilia sana suala la pembejeo, hususan mbolea. Lile punguzo lililotolewa na mama ni big up kwa Mama Samia. Wana Mbarali wanampongeza sana Mama Samia.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, hapo ulipo, hizi ni salamu kutoka kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbarali. Baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi wameelezea mafanikio ya chama chao tangu kuzaliwa kwake tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977 mpaka sasa ni miaka 46, ambapo wanaeleza mafanikio kadhaa likiwemo suala la mbolea ya ruzuku, na huku ni pembezoni kabisa mwa wilaya ya Mbeya vijijini.
Mimi naitwa Noah Mwakisu, kada wa Chama cha Mapinduzi, mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wa Mbeya. Nipo maeneo ya Zila, ni kata ambayo ipo katika wilaya ya Mbeya vijijini, ni mpakani kabisa na Ileje hapa. Hapa nimekuja kwa ajili ya sherehe ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi na kutimiza miaka yake 46. Ni furaha kwetu kama makada, lakini kubwa lilo zaidi ambayo tuna furaha kama makada ni kuona jinsi wakulima wanavyochangamka na wanavyochangamkia kwenda kununua mbolea, hasa zile mbolea za ruzuku za Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli mama, tunakushukuru sana, lakini pongezi zaidi pia tunakushukuru mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea kijana Hussein Bashe. Amegusa maisha ya wakulima moja kwa moja na wakulima wamefurahia hii mbolea ya ruzuku. Tunaomba Mwenyezi Mungu akupe nguvu na uwezo ili mbolea hii ya ruzuku mama iendelee kuwepo. Ni mkombozi kwa taifa na kwa wakulima kwa ujumla. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Victoria Firdaus Mageni, ni kijana UVCCM mkoa wa Mbeya. Nimekuja kushirikiana na wanachama na wanakada wenzangu Chama cha Mapinduzi katika kata ya Izira kwa ajili ya kumpongeza Mama Samia, rais wetu mpendwa. Ni mambo mengi ameyafanya ndani ya chama na ndani ya serikali. Tunamshukuru sana kwa uongozi wake na viongozi wote wa serikali. Asante sana. Lakini niwasihi sana vijana wenzangu, tuzidi kupigania Chama cha Mapinduzi, kwani Chama cha Mapinduzi tumeona maendeleo makubwa sana, na hasa katika awamu hii ya mama wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ni mambo mengi sana ameyafanya, hasa katika miradi ya zahanati, hospitali, katika elimu pia sekondari, shule za msingi ameboresha kwa kiwango kikubwa sana, na pia ametoa ajira. Kwa kweli tunamshukuru sana mama yetu. Tanzania ni njema, atakaye na aje, kazi iendelee.
Muda mfupi uliopita ya kutoa vyeti mbalimbali.
Nikiripoti kutoka hapa Izila katika wilaya ya Mbeya vijijini, mimi ni Godwin Kalulunga.
Ndugu mwenyekiti.